Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeombwa kwa dakika hizi chache katika mahala hapa patakatifu nimzungumzie almarhum mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu, naye ni al-Allama al-Sheikh Abdillahi Nasir rahmatullahi ta'ala alayhi. Ukweli wa mambo, shekhe kwa nafasi yake na umri wake Mwenyezi Mungu alombariki akaishi na kazi alizoweza kuzitekeleza na masaha ya kijiografia aliyovuka mipaka ya mji wake Mombasa, akavuka mipaka ya nchi yake Kenya, kwa muono hunu si jambo rahisi kumzungumza kwa dakika 15 ama 20 ama hata saa. Vile vile si haki yake kuzungumzwa na mtu mmoja, kwa sababu ataka aelezewe katika kila pembe za harakati zake, wakishirikiana wasomi wengi ambao watamchambua na waweze kulieleza kila dauri lake, ili iwe kwanza ni masomo kwa kizazi kinachofuatilia, wajue wazee wao waliotangulia walifanya kazi gani, kwa sababu watu hupokonywa heshima yao na enzi yao ikiwa silaha moja ni kuwapokonya historia yao na mabingwa wao, wakawa watajiona kwamba kama kwamba wao hawakufanya kitu katika maeneo yao, hawakuchangia chochote katika maendeleo yao, na ndipo wakajidharau, na wanapojidharau wakatoa nafasi ya kudharauliwa, kwa sababu mshairi atuambia mtu hawezi kudharauliwa kabla hajajidharau yeye mwenyewe. Ndio akatwambia man yahun yashulil hawanu alayhi, anayejidharau ni rahisi kudharauliwa. Ma lijurhin bimayitin ilamu, mtu akishakufa ukimkata jeraha haina utungu wowote atakao kuusikia. Sasa wakati tunapokuwa na mabingwa kama hawa waliofanya kazi, huwa tuna haja tuwaelezee watoto wetu na jamii zetu ili waelewe kwamba wazee wao nyuma walifanya kazi, na sivyo watakavyokuja kujaribu kuambiwa kwamba wao hawana mchango wowote. Pili, tunapowazungumza watu kama hawa, kazi zao na mchango wao katika umma na jamii, ni kujaribu kutufahamisha sisi ile nafasi ya pengo waloweza kuiwata, na ili tujipange kufikiria mwanya ule na pengo ile tutaweza kuibambanya, sisemi kuiziba ama kuijaza, angalau kubambanya pale tuwezapo tujaze. Na mimi kwa muda mfupi leo nataka kumzungumzia shekhe. Amezungumzwa na sasa hivi huzungumzwa kila mahali katika baadhi ya mambo ambayo ni katika sifa maizi zake, mbali na zile sifa wanazokuwa nazo wengi katika maulama. Kwanza ni kitu Waarabu wanakiita mabda, sema kana mabdaiyan. Vipi? Sote twaelewa fikra yoyote, hususan ikiwa mpya katika jamii, mageuzi unayotaka kuyaleta katika jamii, wale watu wa kwanza wanaoshikilia fikra ile au wanaoongoza mageuzi yale ni watu ambao hukumbwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu mambo huwa ni mapya na binadamu kimaumbile hawapendi mageuzi, kwa sababu mageuzi yanakuwajibika, mageuzi yana thamani, lazima mara nyingine uilipe. Na kwa kuwa binadamu kimaumbile wameumbwa wapenda raha, wapenda sukun, kutulia, wapenda starehe, pindi kunapokuja na fikra mpya na mageuzi mapya, wengine wengi hushindwa kuendelea. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema katika ile aya alipowaeleza wale watu ambao kwamba wametangulia, sio? Kisha akanena kuna na wengine wamebaki, lakini wama badalu tabdila, hawakubadilika. Shekhe, hususa katika jamii zetu za Kishia Uswahilini, kwa sababu mwamko wa kuwaelezewa watu Ushia huku kwetu Kenya, na tukivuka mipaka tukienda Tanzania kwa Hujjatul Islam Ayatullah Said Rizvi maarufu, ambaye ndio alokuja na fikra ya Bilal katika miaka ya 60. Ikiwa Bilal ndio chombo cha kuweza kumfikia Mwafrika katika kufikisha ujumbe wa Ahlul Bait, huku ilikuwa ni Sheikh Abdillahi Nasser. Na kwa kuwa yeye ndio alikuwa mwanambee wa mambo haya, hayakuwa rahisi hivi tunavyoyaona sisi leo, ambapo pengine twaweza kuingia mahala tukajihisabu tuko 100, tuko 1000, tuko 500. Twaweza leo tukawa na vituo vyetu, misikiti yetu, madarisi zetu, husainiyati zetu. Zaidi mimi nazungumza upande wa Uswahilini na Waafrika. Yeye wakati ule ilikuwa ni yeye, hakuna tools au taasisi zinaweza kutumiwa, ndio mwanzilishi. Na akapigwa vita na akawa atolewa hapa akitolewa hapa. Nyote wale walosuhubiana na yeye, sawa ni katika watu wazima au katika wale wanafunzi wake wa kwanza ambao sasa hivi wako katika miaka ya 60 na 70. Wajua, kuanzia msikiti wa Jamia Mosque Nairobi na kwenginepo na kwenye taasisi kadha wa kadha na mpaka hapa Mombasa. Kama leo tunavyoona baadhi ya vikwazo, msikiti huu asiingie, msikiti huu asitoe khutba. Haya yote yalimkumba na akiwa pweke, ambao wengi hushindwa kukabiliana na wetu kama hiyo.
Lakini akaweza kutuatia historia muhimu sana ya kwamba kaifa takunu mabdaiyan, vipi utakuwa wewe ni mtu mkakamavu wa kushikamana na lile unaloliamini na kutokubali kutingishwa katika misukosuko yoyote au mawimbi yoyote au pepo zozote zikakuondosha wewe kwenye laini ya kutembea katika kulifikisha lile unalolitaka. Kufaulu na kutofaulu si jukumu letu. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu alimwambia wama alaika illa albalagh faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka aamini. Utendakazi wa wanaharakati haupimwi kwa mafanikio ya kukubaliwa na watu. Hii si kampeni ya siasa. Na lau tutatumia kipimo hiki, waliyadhu billah, basi 90% ya manabii na mitume watakuwa wamefanya nini? Wamefeli. Ikiwa Nabii Nuh alikaa alfu illa khamsina na wama amana ma'ahu illa qalil, na mpaka mwanawe pia hakumpata, akaambiwa huyu si wako, innahu amalun ghairu salih, huyu si mwema. Kazi ya wanaharakati na maulamaa yapimwa kwa ukakamavu wao na ujasiri wao na uendelevu wao wa kuendelea na lile wanaloliamini. Na kwa msingi huu ndio utampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipomtuma Amirul Mu'minina salawatullahi wasalamuhu alayhi ende Yaman, alimwambiaje? Ya Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka mimma tala'at alayhi shamsu au gharubat, au katika baadhi ya riwaya khairul laka min humurin ni'am. Mungu akiweza kumuongoza mtu mmoja kupitia mikono yako, yani ukenda ukakaa Yaman ukafanya kazi ukarudi ukaniambia nimepata mtu mmoja peke yake, ni bora kwako wewe kuliko chochote kilichotokewa na jua na kilichotoewa na jua, yani kuliko zilioko ulimwenguni zote. Hiki ndio kipimo cha Uislamu. Pili, nataka nimalize, sitaki kurefusha, kuna na majlis. Katika sifa ya shekhe, mbali na kwamba yeye alikuwa ni mabdai, alikuwa na ujasiri na ukakamavu na kushikamana na lile analoliamini na hakutingisika, alikuwa ni shekhe aloweza kuvuka mipaka, mipaka ya kimada na mipaka ya kimaana. Namaanisha nini mipaka ya kimaana? Shekhe ajulikana eneo lake, ajulikana kabila yake, ajulikana taifa lake, lakini ukifuatilia watu waliokuwa wakimsikiliza, wakivutiwa na yeye, waloathiriwa na yeye, ni watu walitoka kwenye maeneo ya kikabila mbalimbali na mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali, mpaka Asia, mpaka Asia. Hapa Kenya bara, pwani, akavuka zaidi akaenda Tanzania. Na Tanzania kwa upande wa shekhe imetufunza somo muhimu sana. Imetufunza kwamba kama tulivyofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, mkiwa na thamani na dhahabu na almasi, Ikiwa hamuitambui au hamuitumii inavyotakikana, wengine wanaweza wakafaidika zaidi kuliko nyinyi. Maka ilikuwa ni kwao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Abu Lahabi na kina Abu Jahali walikuwa ni nani? Ni maami zake, ni Bani Hashim. Lakini watu wa Madina walifaidika zaidi na nani? Na Mtume. Tujifundisheni kufaidika na watukufu wetu, bado tuko nao. Leo taadhima alionayo Shekhe zaidi Tanzania yashinda taadhima alionayo katika Kenya. Kwa watu wote, sisemi katika jamii ya Kishia. Angalia Zanzibar leo wanavyomtambua watu wa kutoka madhehebu mbalimbali. Kwa sababu gani? Waliona hii ni thamani, hizi ni fikra, hii ni elimu, huyu ni mtu twamhitaji sisi. Na hapa ndipo twataka sisi tunaojiita leo chipukizi mubalighin, mmoja katika chombo muhimu kinachomfanya mubaligh na mwanafikra avuke mipaka ya kikabila na mipaka ya kimaeneo na mipaka ya kimataifa na mipaka ya kimadhehebu ni nukta ya kimsingi na ni nukta ya elimu. Ni fikra zako unazozitoa, vipi zitakuwa finyo ama vipi zitakuwa pana za kuweza kumfikia kila mtu alipo. Tusijifungie sana kwenye kitotoro chetu, kwenye mambo yetu. Shekhe alikizungumza kadhaya za ulimwengu, kila anayemsikiliza akimuona huyu yuwazungumza na mimi pia, sio huyu ni wakina fulani na huyu ni jamaa wa fulani. Alikuwa na fikrun alami, fikra za kiulimwengu, fikra za East Africa, fikra zaidi ya hapo, na ndipo akakubalika. Na kwa kuwa majlisi hii kama nilivyoelezewa imeandaliwa na Bilal, ambapo ni mahala palikuwa na ushirikiano mkubwa baina yake Sheikh na Bilal, hususan ya hapa Mombasa, na ule ukumbi wa pale ambao ukiuangalia ulikuwa ni ukumbi mutawadhi, uko katika mtaa mutawadhi, vitotoro, majamvi ndani, lakini ndipo ukumbi ambapo sisi tukiwa wadogo ndio mwanzo twapata fikra za Ahlul Bait. Hakuna mitandao kama leo, twangojea kaseti za video zitufikie, tukikaa kuzingoja ili tusikilize fikra za Sheikh Abdillahi Nasir, ambayo ilikuwa mimbari yake moja muhimu ni mimbari ya wapi? Ya Bilal. Leo tumempoteza, na hii ni barabara kila mtu atapita na kila mtu kwa wakati wake. Sisi tunalomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwanza yeye amrahamu na amtilie nuru katika kabri yake, na amtangamanishe na wale alowapenda, akawatetea, akawatangaza. Na sidhani kwamba kwa ukarimu wao na siku zake hizi Bibi Fatima kwamba watashindwa kumpokea, na wao ni wale wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ikiwa mayatima na maskini na mateka walikwenda wakapata mkate, Ahlul Bait huyo alikuwa ni khadimukum, huyo alikuwa ni nasirukum, huyo alikuwa ni mtumishi wenu, huyo alikuwa ni mwenye kuwatetea nyinyi, na nina hakika mutampokea.